Huo mjadala umezuka wapi?
Kwenye vyombo mbalimbali tu vya habari.
Sasa mimi yaani mjadala mnazusha wenyewe vyombo vya habari, alafu mnataka afisa habari wa Yanga ajibu.
Asi ndio maana tunakutafuta sasa, unatupa ukweli, tunaachana na mjadala, wewe sasa unatupa ukweli.
Ukweli ukiwa tayari, subiri. Yanga ina taratibu zake za kutoa taarifa,
Lakini ameshakuja tayari.
Yaani Yanga kuja au kuto kuja au kuwepo kuto kuwepo sio hoja.
Ndio.
Yaani Yanga haiwezi kuwa inajibu kwa sababu tu eti kuna kitu fulani waandishi wa habari wamekiona, haiwezekani. Yanga ina utaratibu wake. Kwa hiyo utaratibu utakapokuwa umetimia, aidha amekuja, ameonekana amevaa jezi ya Yanga, ameonekana amevaa kofia ya Yanga, sijui amevaa tracksuit ya Yanga. Kama ni utaratibu wa kumtangaza, wa kutoa taarifa juu ya huyo mtu alokuja, Yanga itatoa taarifa yake rasmi kupitia vyombo vyake na likiwa tayari itasemwa, lakini hatutaki hizo pressure za kwamba mkiona tu kitu waandishi wa habari basi Yanga inatakiwa kujibu. Hapana. Kwa hiyo ukiona limekaa kimya, amekuja na haliko kimya, wala usimtafute BUMBULI, subiri. Kama linahusishwa na Yanga, Yanga watatoa taarifa.
Kwa hiyo kwenye hili sasa hivi tunatoka na lipi Hassan?
Sijui nataka kuchukua lipi, kwa sababu katika yale niliyosema sio nataka kuchukua lipi. Nataka kuchukua la kusubiri Yanga itoe taarifa au nataka kuendelea na hilo unaoliamini wewe?
Nilikuwa nahitaji tu kwa sababu tumeulizwa maswali mengi kuhusiana na yeye, ni kwamba kama
Wanakuulizaje wewe? Yaani wewe ni nani Yanga mpaka wakuulize?
mimi ni mwanahabari wanahitaji kupata taarifa kutoka kwangu.
Sasa wanahabari hao wanaokuuliza ni akina nani? Kwa sababu kama ni mashabiki wa Yanga watasubiri taarifa rasmi kutoka kwenye vyanzo vya habari vya Yanga. Sasa watu wa Yanga hapo wakuulize wewe mwandishi wa habari, wakati wanajua kuna msemaji wa Yanga, kuna afisa wa Yanga, kuna mwenyekiti wa Yanga, wasiwaulize hao wamuulize mwandishi wa habari.
Sasa ndo kwa kutupitia jukwaa hili ndo ungetuweka sasa wazi kama msemaji wa Yanga kama unavyosema.
Siwezi kukuweka wazi, nimekwambia hivi, subiri taarifa rasmi za klabu ya Yanga zitakapokuwa tayari. Yanga ina chaneli zake za kupitisha hizo taarifa. Chaneli mojawapo ya Yanga kutoa hizo taarifa ni mimi. Kwa hiyo zitakapokuwa tayari tutazitoa.
Lini sasa?
Hayo maswali ndio huwa siyataki mimi. Unaniuliza, unanishurutisha, utafikiri kuna ulazima kwamba nikikwambia kesho basi labda mtatoa bilioni 2 kwa ajili ya Yanga kufanya mambo yake. Yaani unishurutishe lini, wakati gani? Atakwambia kesho, utakwambia saa ngapi? Atakwambia saa 8 mchana, dakika ngapi? Alafu inakuwa ina maana gani? Nimekwambia subiri, vuta subira. Kama una haraka sana, tangaza unachokiamini.
Vipi tukiweka kando hilo, maendeleo ya timu na wachezaji kwa ujumla kuelekea mechi ya Simba mpaka sasa wanaendeleaje?
Maendeleo ya timu pia tutazungumza muda ukifika, muda mwafaka. Sasa hivi tupo kwenye kikao cha kamati ya utendaji, tunaendelea na mipango mbalimbali.